Sawa. So tukiachana Bella 9 on the other side, Dulla Makabila ame step in kwenye Refresh. Now, okay, last week tulikuwa tupo na Devota. Devota huyu alikuwa mpenzi wake Dulla Makabila, yeah? Baada ya kuachana na yule mpenzi wake mwingine ambao tulienda wote Kigoma, thereafter akawa na Devota. And walikuwa wanafanya interviews obviously everywhere and we could see them together. Alafu baadaye mambo kama yakaja yakakata, maana yake waka separate. Now juzi kwenye interview ya Devota kupitia Refresh alizungumza mengi kuhusiana na Dulla Makabila kwamba anajiona superstar wakati bado hajafika, amemgharamia vitu vingi sana, akatumia pesa zake kumgharamia Dulla Makabila ili aweze kumweka sawa, yani kumtengeneza. Now leo kwenye Refresh Dulla kaona isiwe shida.
Nimeona umenipigia hapa.
Uko wapi? Nakupigia, nataka mtoto uko wapi nije?
Mimi niko nyumbani.
Sasa tunaona saa ngapi? Hautoki huko?
Nimeona interview yako ya Wasafi Devota.
Dulla, ndio maana nataka tuonane tuongee. Naomba usianze kunifanyia hivyo basi.
Sasa kwa nini unanichafua Devota? Umeona kwa nini?
Nisamehe mume wangu, usifanye makusudi.
Devota, si nimekwambia lakini mimi nina mwanamke mamangu.
Basi siwezi kuongea tena hivyo.
Sawa, si nimekwambia ngoja nisikize.
Niambie basi.
Si nimekwambia mimi niko na Raima au hujui hicho kitu? Unajua mimi nimeangalia interview zako zote ulizofanya.
Najua.
Unanichafua, afu mimi hata siku moja sijawahi kukuchafua, nakaa tu kimya na kuangalia. Afu mimi mwanamke wangu unajua nampenda sana unajua. Devo. Unazingua.
Basi
Pole sana baba. Dulla. Pole sana mzee wangu.
Ule nini baba? Vitu vya kawaida tu.
Wanawake wanakuandama.
Kabisa kabisa.
Kwani mzee wangu una nini?
Sina chochote ndugu yangu. Vitu vya kawaida tu.
Una mzinga nyuki, unatoa asali.
Hamna bwana Due. Vipi mwanangu? Siwezi kuzungumza chochote wala kujua kwa nini anafanya hivi, lakini yeye anaelewa kabisa mimi nina mahusiano yangu, afu mwanamke wangu mimi mtu mmoja na wivu sana. Yaani kinoma. Kwa hiyo yani hivi vitu vinavyotokea hivi anakuwa anaviona, anakuwa ana mind. Umeona, akiona kafanya interview kazungumza vile mwanamke ana mind, anaona kama ni mtu ambaye bado na join naye pamoja, tunafanya vitu pamoja, kumbe mimi tayari nimesha move on na maisha yangu. Umeona? Yeah.
Ni kweli ili gorofa ambalo mzee wangu nalimiliki huku Tabata ni yeye ambaye amekufanyia mpango wa kuishi hapa?
Sio kweli bwana. Sio kweli. Ni vitu ambavyo anazusha na ndio maana umeona akasema kwamba nisamee sitaongea tena. Umeona? Yaani sio vitu vya ukweli.
Piga tena. Piga tena.
Bado anapiga.
Anataka nini tena?
Dulla.
Halo. Niambie.
Naomba tuongee. Uko na nani kwanza? Sitaki mambo ya kurekodiana.
Amna, mimi kurekodi ili weje sasa mimi niko peke yangu nyumbani.
Basi ya maisha, nimeshakuelewa. Siwezi kuongea tena hivyo. I'm so sorry, nimekuelewa.
Poa.
Ulichoongea, you love her, whatever, sawa. So, tuongee tena hivyo.
Nini?
Sitakuongelea tena hivyo, yameisha. Naomba tu nisamehe.
Poa. Poa.
Pole baba.
Due, hamna, yani mimi haijanikosi chochote. Haijanikosi chochote. Ila tu mimi sipendagi kuzushiwa vitu ambavyo havipo. Yani sipendi kuzushiwa vitu ambavyo havipo. Yani mimi sasa hivi nimeamua kutulia kwenye mahusiano yangu Due. Na mwanamke wangu nampenda sana, yani hata yeye mwenyewe anasemaga Dulla huu wimbo wa kunipenda sasa mimi nitauchoka. Yani ni mtu ambaye nampenda mno. Kwa hiyo inapotokea hii miusho inapotokea anamjua ana wivu kinoma, kwa hiyo anakuwa na mind. Afu akimind sasa mimi huko ndoa yangu nakuwa nateteleka unajua. Afu mtu mwenyewe yuko mbali unajua. Afu mtu akishakuwa mbali ujue lolote linaweza kutokea. Due hapa mwanamke wako anajua kabisa huyu akiwa na hasira labda mtu wa visasi. Kwa sababu wanawake walivyo, kuna watu wanatake advantage, labda umemuuzi mwanamke wako, yeye pale pale anafanya anamfariji, mwisho wa siku anachukua nafasi yako. Sasa mtu yeye yuko mbali kwa hata kama tukigombanaga hivi mimi nakuwa na stressika sana. Na hizi interview sio kama azione, anaziona sometimes anaambii, lakini Anaona nakausha, apendi tugombane, lakini ni mtu ambaye anakwazwa na hizi kauli zinazoongeleka na ubibie. Kwa hiyo ni Watanzania wajue hivyo kwamba mimi nina maisha yangu na mwanamke wangu anaitwa Rahima, ndio mwanamke ambaye niko naye kwa sasa na sihitaji mwanamke yote.
Mzee wangu wewe sema Handsome Boy. Katika wasanii wa Kisingeli Handsome Boy ni wewe.
Wadu wanazingua.
Uko tofauti kabisa na wakina Msaga Sumu na Mapengo.
Nani?
Wakina Msaga Sumu na Mapengo.
Ah?
Wakina Sholo Mwamba wamekomaa.
Kawaida bwana.
Wakina Manifongo da hatari sana.
Kawaida tu mwanangu.
Sema wewe Handsome Boy unawasumbua.
Sina usamu wote due, sina usamu wote. Yaani ni kawaida tu. Sijui hata kwa nini yani inakuwa mambo yanakuwa hivi. Yeah.
Alright, lakini ukimzungumzia Dulla Makabila kwenye upande wa muziki wa Singeli, ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa sana ikija kwenye upande wa muziki wa Singeli. And leo kwenye Refresh amezungumza mengi sana kuhusiana na hilo, kajimwambafai mwenyewe. Lakini ukiachana na vyote hivyo, sababu kubwa ambayo inatajwa kuwa ni siri ya mafanikio ya Dulla Makabila ni ushirikina.
Kuna vitu ukizingatia na ndele kidogo.
Unamaanisha nini kwenye ndele hapa?
Ndele si masuala ya kuonekana. Umeelewa? Kuona unaenda sehemu mnasalimiwa wote afu unapitwa. Ah, kumbe mwanangu upo sijakuona. Watu wamekutia kisa. Binadamu sio watu wazuri. Kwa hiyo ile nayo ipo, unakuwa unaonekana mzee. Ushawahi kuona mnakaa sehemu hivyo, unakaa sehemu hivi due. Kuna wasanii kibao. Afu anakuja mtu tu ambaye sio msanii wala nini. Lakini anapotokea tu kijiji chote kinashtuka na yeye. Ushawahi kuonaga ile? Sasa pale vyombo vinakuwa vimekolea mzee. Yaani pale vyombo vinakuwa vimekolea mzee. Yaani pale anakuwa ni anaonekana yani ile mbaya sana ile. Ile mbaya sana yani kama mfano ile kitu hauna ile msanii mbaya sana. Yaani dua upite afu kama kijatokea kitu au umetokea hivi watu hawana habari na wewe. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo lazima vile vitu tunavyopewa jiweke sawa pia. Kama msanii nini unakuwa hivyo.
Wanasema lazima ujisafishe.
Ndio kama alivyokuwa anasema juzi ndugu yangu Lukamba. Unajua mara ya kwanza mimi niliongea hivyo vitu watu wakasemaga oh Makabila analopoka tu, lakini nikaona Lukamba kaongea. Niva kaongea. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, ni watu siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuamini. Mimi zamani ni watu walikuwa wananiattack sana, wanaona kama vile mimi mtu ambaye nalopoka tu, lakini nilikuwa naongea kitu ambacho kipo, ni kweli ipo hivyo.
Tupige ndele.
Yaani ndele lazima ipigike, huwezi kwenda babu bila ndele. Yaani huwezi kwenda.
Ndio maana wakina Barnaba wanafeli, hawapigi ndele.
Sasa hapo sijajua hapo, lakini kiukweli usipopiga ndele hata aliyekuwa anapokea simu yako tena baba anakuwa anaikata. Au asipoikata anakuwa tu na uzito tu. Umeelewa ile kama tampigia baadaye. Lakini ukienda kule ukimtaja bwana. Bana fulani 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 akiniona tu yani ile fast anisikilize. Ah blaza. Mwenyewe anachangamka anapiga vipi? Uko poa? Vipi bwana, mbona kinyonge? Ah bwana, hali mbaya bwana boss, unajua. Ah poa poa. Nakutumia basi hapo ya Telemane. Ndio michezo inavyokuwa.
Ma M-Pesa ya kutosha.
Kabisa mwanangu, M-Pesa anatumika sana kwenye hayo masuala.
Na M-Pesa siku hizi wamerahisisha mambo kabisa.
Kabisa ndugu yangu. Sasa utafanyaje ndugu yangu? Kwa sababu unajua muziki ni ushindani. Kila mtu atakaonekane. Hata kwenye show mwenyewe unaonaga mwanangu. Mimi nikikaa hivi, mtu wa Singeli akipanda akiondoka na kijiji, mimi nachanganyikiwa. Yaani sio kijiji tu. Mimi mtu wa Singeli akitoa nyimbo ikiiti tu, mimi na begi langu moja hapo la kijani la mkoa. Natokaga nalo begi la mkoa naenda nalo studio Sinza. Nalala asubuhi, mchana, jioni nabadilisha nguo, naagiza chakula nakula, siondoki studio bado mpaka nipate hiti. Ndio kawaida yangu mimi. Yaani ndio nafanyaga hivyo. Na nikishapata hiti ndio natulia sasa na relax. Mimi sipendagi kabisa mtu wa Singeli yoyote ya hiti. Yaani mtu wa Singeli akiiti ana ugomvi na mimi. Yaani ndio kawaida yangu.
Hata hiti kwenye Singeli ametangaza vita na Dulla Makabila.
Yaani hata kaiti kwenye Singeli katangaza vita kwenye mimi na mimi ndio inavyokuwa.
Na sasa hivi nani unaona yuko na vita na wewe, kwa maana kwamba anasikika zaidi kushinda wewe?
Hamna. Wapo wanaosikika lakini hawasikiki kushinda mimi.
Watoto wadogo.
Ya, ni wavulana tu. Ya, unajua kuna wavulana na wanaume. Ya, kuna wavulana tu wanafanya ngoma zinaenda.
Hem, tuambie mkoa gani ambao unaopendelea sana kwenda kupiga ndele? Mkoa gani ambao ukienda mzee wangu ukirudi lazima ushundue?
Mimi siendi mkoani mwanangu. Mimi hapa hapa da.
Ndele lako unalipigia baba?
Mwanangu hapa hapa da. Hapa hapa siendi mkoani. Mkoani nikafanya nini babangu? Mkoani zinachumwa dawa tu baba. Kazi inapigika huku huku huku.
Yaani mimi nikupige bomu langu nipate shida litoke huko wewe Songea, bwana due. Pale pale natoka Mwembe Chai nafika Sinza Kijiweni. Yaani usitaki kulipunguza kasi due. Unapotaka kunipeleka mkoa nataka ulipunguze kasi maana yake. Mimi sitaki lipungue kasi. Linatoka lile inatoka nzima nzima. Sasa due wewe fikiria. Nimeachia kitu kimefatukia pale Sinza pale. Alafu wewe mwanangu labda nimeachia kijiweni, wewe labda uko Bamaga kule. Hali yako inakuwaje? Ndio nakuelea nile uongei nini vile yani. Najikinga kwa sababu unajua bana, unapogeuka taa mbele ya mishumaa lazima ugeuke kuwa adui. Yaani hiyo kwanza ujue kabisa mwanangu due. Wewe wapo na marafiki kibao. Lakini kuna wanao yani ambao wakishaona due kapiga hatua zaidi, wanafanya nini? Wanakukunjia. Afu wanao ndo wanageuka maadui. Asikwambie mtu, sababu binadamu wengi tunapendaga mtu apate, lakini hatupendi mtu apate kukuzidi. Sasa ile pale ndo inakuwaga roho fulani vya usda.